Siku hizi kila siku kuzuliwa mambo. Na subhanallah, mujtama unavyoishi, sababu watu wengi hawafahamu sheria ya Allah, utapata kuwa wazushi wazua na mujtama katika awamu hawafanyi inkar, bimaana hawakatazi. Lakini wallahi ikafanywa sunna yaweza kuwa kituko katika mujtama. Kwa mfano, watu walikwenda kusindikiza jeneza na dhikiri, watu wa tariqa makhurafi qadiria wale, makhurafi wa qadiria wale wakasindikiza jeneza na dhikiri. Sijui kama kuna mzee yote aweza kusema ashawahi kuona maisha yake kutoka azaliwe ashawahi kuona jeneza kisindikizwa namna ile. Labda sisi hatujui vijana, kuna mtu ashawahi kuona? Wazee msemaje? Captain, ushawahi kuona? Kuna mtu labda mzee atuambie mimi nishawahi kuona. Lakini mliona watu wakiwaambia sasa munzidi nyinyi, salala hii muntoa wapi? Lakini baada ya hapo kukatokea mazishi ya kijana salafi sallallahu rahmahu, ikawa mazishi ni kimya mwanzo mpaka mwisho, kimya. Ukianza kelele we kimya. Hivi ndivyo alifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tulia, fuata jeneza taratibu. Watu wakitoka mtaa mzima, da, ile ilikuwaje ile, kimya namna hii. Sasa angalia mizani za watu katika kupima jambo hili kubwa la ibada, kuwa kile ambacho kimefanywa kwa sunna chaonekana ni kituko, na kile ambacho kimefanywa kwa bid'a chaonekana ni jambo la kawaida tu. Watu wafuata jeneza huku wapandisha mashetani, wengine watikisa kitu, sijui ni kweli ama iwafanya acting yule bwana, lakini ndio hivyo tulivyoona sisi kwenye maklipu. Alafu jamaa wameshika zile inaitwa nini zile speaker zile kabisa, mic iko pale pale zile, kisha wafanya dhikiri na vituko hivyo, watu wote wameona. Lakini likazungumzwa lile ambalo ni la sunna, kuwa waliona ni geni, kama alivyosema Mtume, bada alislamu ghariban wa sayaudu ghariban kama bada. Lakini lile la uzushi lile watu wakaona kwa sababu wao ndio waonekana ndio majority, sio? Walakinna akthara an-nasi la ya'lamun wa in tuti' akthara man fil ardi yudhilluka an sabilillah walakinna aktharahum yajhalun. Wala hawa aktharahum hawa wakaonekana kwa sababu wako wengi, kama alivyosema Allah, walakin aktharahum la ya'lamun. Hawa wakaona si ni wengi basi jambo la kawaida tu. Lakini kwa kuwa hawa wa qalilu min ibadi ash-shakur, hawa wachache hawa wakaonekana hawa wachache, kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathira, wakaonekana hawa wachache ambao wamesifiwa katika Qur'an na Sunna, wamekuja na jambo geni hawa. Lakini ni kwa sababu watu hawajui sheria aliyoiteremsha Allah kwa mtume wake sallallahu alaihi wasallam, ndio ikawapelekea huko.